Taasisi ya Maendeleo Shirikishi kwa kushirikiana na wadau wa usafi wa mazingira Ramani Huria Tanzania kwa pamoja wameunda mpango mpya wa uzoaji taka wenye lengo la kuendelea kuimarisha na kuboresha usafi wa mazingira katika jiji la Dar es Salaam. Mfumo huo ujulikanao kama Ramani Huria umetumia teknolojia ya ndege maarufu kama drone kupita maeneo yote ya jiji kutazama maeneo yenye uchafu ili wakandarasi wa kuzoa taka eneo husika waweze kujulishwa na kufika katika eneo lenye taka na kuziondoa. Akizungumza leo wakati wa kutambulisha mfumo huo, mkuu wa idara ya mazingira kutoka manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam, Bwana Abdon Mapunda, amesema mpango huo utachangia kuondoa kiasi kikubwa cha taka hasa katika maeneo ya mito na bahari.
Hii teknolojia inatumia drones, imepita maeneo mbalimbali ya mitaa, mito na maeneo ambayo yasiyoweza kupangika kuona ni namna gani kuna taka katika maeneo hayo. Hii teknolojia ni mpya, lakini vile vile teknolojia hii ni muhimu sana kwa sababu ina faida zifuatazo. Faida ya kwanza, inasaidia wale watoa maamuzi, kwa mfano kama manispaa au wenzetu wa National Environment Management Council NEMC na watu wengine, taasisi zinazopelekea kuhakikisha mazingira yanakuwa safi, kuweza kuchukua hatua mbalimbali.
Kwa baada ya kupiga picha, kuna teams ambazo zina identify maeneo yenye takataka. Tunashirikiana kwenda kuvalidate hiyo information, lakini baadaye kuweza kuorganize usafishaji wa mazingira katika haya maeneo.